Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo ikiwa ni Machi 29 mwaka 2022. Mimi ni Van_Msumi. Timu ya Taifa Stars itashuka dimbani leo majira ya saa 1 kamili usiku kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Sudan ulio kwenye kalenda ya FIFA utakaochezwa kwenye dimba Benjamin Mkapa, huku michezo hiyo ikiwa ni maalum kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kuwania kufuzu kwa michuano ya CHAN na AFCON 2023 zitazofanyika nchini Ivory Coast. Klabu ya US Gendarmerie ya Niger inatarajiwa kuwasili alfajiri ya Machi 31 kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa kombe ya shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu ya Simba siku ya Jumapili majira ya saa 1 kamili usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Simba ambao wameingia kambini Jumapili, mpaka sasa mchezaji ambaye ni majeruhi ni nyota Hassan Dilunga HD, huku siku ya Jumatano Simba wakianzisha kampeni maalum ya kuelekea mchezo huo, hayo yakibainishwa na meneja habari wa klabu hiyo Ahmed Ali. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana liliuliza, klabu ya Azam FC ilitoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu gani? Jibu ni kwamba Azam FC walitoa ubingwa ligi kuu mnamo msimu 2013-14. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza, timu gani ya Afrika inaongoza kwa kushiriki kombe la dunia na imefuzu mara ngapi? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota wa tennis Mrusi Daniil Medvedev atarejea kwenye nafasi ya kwanza kwa viwango vya ubora kwa upande wa wanaume baada ya kutinga hatua ya 16 bora ya michuano ya Miami Open baada ya kumfunga Mhispania Pedro Martinez kwa seti 2-0, yani 6-3 6-4. Kwa upande wa wanawake, mwanadada Mpoland Iga Swiatek yeye amepata ushindi wake wa 14 mfululizo baada ya kumwondoa Coco Gauff na sasa atachukua nafasi ya kwanza kwa ubora kwa wanawake baada ya nyota Ashleigh Barty kujiuzuru kucheza mchezo wa tennis. Nafasi tano za uwakilishi wa kombe la dunia kutokea barani Afrika zitajulikana leo, ambapo Nigeria watapambana na Ghana, huku mchezo awali timu hizo zikitoka suluhu. Mchezo mwingine Morocco, Simba milima ya Atlas watapambana dhidi ya DRC, Tunisia Tai wa Carthage watapambana na Mali, huku Senegal watapambana na Masri, huku mchezo wa mwisho Algeria mbweha wa Jangwani watapambana na Cameroon the Indomitable Lions. Barani Ulaya nafasi tatu za kufuzu leo, mbili zitapata wawakilishi, ambapo Poland watapambana na Sweden kwenye dimba la Stadion Slax, huku Ureno watawakaribisha Macedonia Kaskazini kwenye dimba la Estadio do Dragao majira ya saa 4 kasorobo usiku, huku draw ya hatua ya makundi ya kombe la dunia ikitarajiwa kupangwa mjini Doha Aprili mosi. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu michezo ya playoff inayochezwa leo usiku.
Bwana, dunia leo itakuwa ina mambo mengi kidogo kwa sababu kutakuwa kuna michezo ya kufuzu kuwania fainali za kombe la dunia barani Afrika kinapigwa, barani Ulaya kinapigwa, lakini pia Amerika ya Kusini nako kote huko kunapigwa. Lakini kuna majina ya mastaa ikiwemo kama Braut Haaland, huyu naye pia ni mchezaji ambaye hata kuwepo katika michuano ya kombe la dunia, lakini kuna mastaa wengine wawili ambao wao watajua hatima yao siku ya leo. Hapa tunamzungumzia mchezaji bora wa dunia mara tano Cristiano Ronaldo akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Ureno. Wao watakuwa wanacheza mchezo wa playoff dhidi ya timu ya taifa ya Macedonia ya Kaskazini. Macedonia ndio ambao waliwatoa Italia katika michezo hii ya kuwania kufuzu kombe la dunia. Kumbuka Macedonia wao hawajawahi kucheza kombe la dunia, wakati Ureno wao wamekuwa ni regular. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo leo ana kibarua cha kuiongoza Ureno kuhakikisha kwamba wanafuzu kwenye kombe la dunia. Lakini upande wa pili, mchezaji bora wa dunia mara mbili Robert Lewandowski atakuwa na kikosi cha timu ya taifa ya Poland hii leo kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Sweden ya kina Zlatan Ibrahimovic. Kwa hiyo Zlatan na Robert Lewandowski watakuwa wanapambana kuhakikisha kwamba mmoja wao anakuwepo katika fainali za kombe la dunia nchini Qatar mwaka huu kati ya mwezi Novemba mpaka mwezi Disemba.
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Na pia tufate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.